Wachezaji hawa wa Singida Black Stars wanaonekana kwamba wao wenyewe ndo wameona waombe uraia wa Tanzania.
Ndio.
Of course hatujui kilichotokea nyuma ya pazia ni kitu gani, lakini tuzungumze kwamba wao ndo wameona kwamba kuna faida wakiwa raia wa Tanzania.
Of course. Akiwa Tanzania, yeah.
Of course ni kweli, kwa sababu kwenye nchi wanakotoka ni nchi ambazo zina export sana wachezaji kwenda nje ya bara la Afrika kwenda kucheza.
Kwenda
Kwa hiyo hata kwenye timu ya taifa wao ndo wanapewa kipaumbele zaidi kuliko wachezaji wanaocheza ndani ya bara la Afrika.
of course ni kweli.
Kwa hiyo mwisho wa siku wao uwezekae unakuwa ni mdogo.
Kupata chance hata kama awe na uwezo gani inakuwa ni, lakini kwa sababu selection ya wachezaji wa timu ya taifa wanachukuliwa ambao wako,
Ni wachezaji wana viwango vizuri wengi, lakini yes kabisa wale wa viwango vya juu kabisa ndo wanapewa hiyo priority.
na of course kwa sababu ni nchi za kimagharibi kule wanakuwa wako wengi sana.
Kwa hiyo wako wengi sana yani
Kwa hiyo yeye kuja mpaka amchukue kwenye ligi ya Tanzania inakuwa ni uongo, si ndio?
inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wao kucheza kuwa Watanzania inawapa chance kubwa zaidi kuwa na taifa ambalo wanaliwakilisha, sio?
Wana ambao wanaweza akaonyesha, of course ni sahihi.
Yes. Kwa hiyo inawezekana wao waliona hiyo potential na ndio maana wakaamua kuomba uraia, sio?
Kuomba. Ndio.
Lakini inakuja swala la kumetokea wimbi sasa hivi. Kwa mfano tumeona barua ya Simba kwamba na wenyewe wameombea wachezaji 9, umeona?
Simba 9, ndio.
Huwezi jua, inaweza labda Yanga nao wakajitokeza nao wakaomba nao, mara Azam nao wakajitokeza nao wakaomba.
Ndio. Of course.
Umeona kuna timu nyingi, karibia kila timu sasa hivi na wachezaji wa kigeni sasa hivi.
Wengi of course.
Umeona?
Mpaka timu ya Tabora United pia ina wachezaji wa kigeni karibia wote of course.
Kabisa, yes. Yeah. Kwa hiyo inaweza katokea wimbi fulani hivi la watu wachezaji kuombewa uraia, sio?
Ndio.
Kwa hiyo lakini sasa kuna kesi mbili. Wale wa kwanza walitaka wenyewe, hawa sasa hivi wanaombewa na club. Sasa sijua kwamba pia wamekaa na wachezaji wakazungumza nao au imetokea tu.
Au inakuwa mimi kwanza ukiachana na hiyo Simba taizungumza kidogo baadaye, lakini kuna mchezaji pia mmoja wa Singida Black Stars hajapata uraia, walikuwa ni wanne, waliopewa ni watatu. Ila kuna mmoja ambaye alikuwa ni mchezaji alisajiliwa na Yanga, goalkeeper, akaenda Singida kama kwa mkopo.
Goalkeeper.
Kwa ameenda kuomba uraia akiwa kama mchezaji wa Singida Black Star. Kwa hiyo kama atakuwa kwa mkopo Singida, naona kama kuna propaganda fulani naiona kwamba amepewa uraia akiwa Singida Black Star lakini ni mchezaji wa Yanga. Sasa sijajua kama atakuwa amepata support kutoka Young Africa au amepata support kutoka Singida Black Star. Na hii sasa hapo nitakiwa tuangalie. Lakini ukizungumzia kwenye upande wa Simba, kama ile barua yao itakuwa ni supportive document. Yaani kama wao wachezaji walishaandika barua zao wakaenda kuomba uraia, alafu hiyo ikawa ni attachment kwa ajili ya kwenda kusupport yale maombi, mimi naona haina shida. Lakini kama ni barua ambayo wachezaji hawako aware na nini, lakini tu Simba yenyewe imeenda tu labda iliongea nao tu kwa mdomo hivi kwamba vipi tukombee uraia, si unajua zile tukombee uraia au vipi, tukombee uraia au vipi. Kwa kama wamekubali tu oral alafu Simba ndio ikapeleka ile barua, mimi naona kama sio official, kwa sababu kwanza officially ukimsikiliza yule msemaji, amini yule alikuwa anazungumza, mwakilishi wa uhamiaji yule, amezungumza vitu vingi sana ambavyo mpaka yule mchezaji, amini mpaka yule mtu ambaye anataka kwenda kuomba uraia anatakiwa aanze kwenye serikali za mtaa, aende si yao maombi yaende wilayani, yaende mkoani.
Ni process ndefu sana.
Ni process ndefu ambayo mimi siamini kama, I'm sorry kumsema, labda mtu kama Joshua Mtale anamfahamu hata mwenyekiti wake wa serikali za mtaa. Si unaona kitu?
Huwezi jua, yani mambo ya unaweza jua labda sehemu anakoishi yanafahamika.
Kwa sasa of course ndo tunataka sasa kuzungumza.
Lakini labda tuseme barua ya Simba imejaribu kuonesha kwamba na sisi tuna wachezaji wa kigeni ambao pengine wana uhitaji wa kupata uraia. Sasa mambo ya kiserikali yanavyoenda, ina maana kwamba uhamiaji wao watajibu ile barua kwa maandishi wakiwaelekeza Simba kwamba wachezaji wenu wafate process 1, 2, 3.
2, 3.
Kwa hiyo nadhani wao wameinitiate. Lakini pia taasisi unayofanyia kazi ikikuandikia barua inakupa nguvu sana. Kwa hata kama ukiwa na application yako na ukiambatanisha na support kutoka kwenye taasisi, application yako inakuwa na nguvu zaidi, sio?
Nguvu sana. Inakuwa ina nguvu zaidi. Okay, of course.
Yeah. Lakini labda mimi niseme tu labda kwa kifupi tu ni kwamba kama kuna timu za wachezaji wa kigeni zi apply tu, watu wapewe uraia, wakina wao wote, wakina Kagoma, wakina hata kina Joshua Mkwala nani wa majirani wapewe tu.
Sasa mimi unasikia Joshua Mtale. Sasa mimi nilichokuwa nakiwaza ni kwamba unajua kuna kigezo kimoja ambacho kilizungumzwa kwamba atakiwa amekaa miaka 10, na katika ile miaka 10 aliyokaa Tanzania at least ukijumlisha zile siku alizokaa zisipungue miaka 7 akiwa nchini, na au akitaka kuomba uraia au amekaa not less than 12 months Tanzania bila kutoka, ndo aende apeleke akaombe uraia.
Bila kutoka.
Sasa Naona bado kuna wachezaji ambao wamesajiliwa Simba msimu.
Sasa
Sasa sijajua hapo kwenye sheria itakuwa kwaje.
hiyo ni kwenye mambo ya kisheria. Naona kasema haya mambo watamalizana huko huko, lakini kimpira kama kuna mtu yeyote ambaye ni mgeni anataka kuchezea Tanzania, mimi naona tunamkaribisha tu kwa mikono miwili, kwa sababu chukulia situation kwa mfano kina Max Nzengeli wale wanacheza Tanzania, wakina Pacome Zouzoua wanacheza Tanzania, kwa sababu of course ukiangalia kwenye nchi zao kuna ushindani.
Sisi tunamkaribisha. Na kama ameshacheza kwenye nchi ya Kina Pacome Zouzoua.
Kwa hiyo waje Tanzania na sisi tunawakaribisha kwa mikono miwili bana.
Of course. Lakini mimi ninachokiwaza, kuna wachezaji ambao tayari kwenye timu yao ya taifa ni kama starter. Mtu kama Djigui Diarra, ukienda Mali pale Aziz Ki.
Jiji yule kabisa, hata Aziz Ki mwenyewe nchini kwao anacheza vizuri.
Of course kwa kuna baadhi ya wachezaji ambao ni exception.
Tena Aziz Ki wanamfuatilia. Mimi na rafiki zangu kutoka Burkina Faso wengi sana wanamshangilia, wanaishangilia Yanga kwa sababu ya Aziz Ki.
Ndio. Ya Aziz Ki.
Kwa hiyo kwa Aziz Ki wao hatuwezi kumpata. Hata Diarra hatuwezi kumpata.
Of course.
Lakini kuna wale kuna mataifa ambao kweli yana ushindani kweli kama Ghana, si Nigeria, hatuna wa Nigeria sana, lakini Kongo pia, lakini Kongo bado wanaweza kawa na chance kidogo.
Congo.
Umeona? Lakini ukizungumzia Ivory Coast, nchi hizo ambazo zina wachezaji wengi kutoka nje, tena wanazaliwa kule kule Ulaya, sio tu yani kuna wengine hata lugha zao hawajui.
Of course. Wanazaliwa kule. Hawajui hata kuongea their mother language.
Hawajui kabisa. Kwa mfano Nicolas Jackson anachezea wapi?
Chelsea. Chelsea.
Anacheza Chelsea sawa, lakini timu yake ya taifa anachezea na Senegal, sio?
Of course.
Hajui hata Kifaransa. Yaani Senegali kule lugha ya taifa ni Kifaransa, sio?
Ndio.
Yeye hajui hata kuongea Kifaransa. Umeona? Yeye anajua Kispanish na Kiingereza.
Kwa kumalizia ni kwamba mchezaji ambaye ni ametoka nje ya nchi amekuja kucheza Tanzania kwenye timu yoyote ya ligi kuu, kama anaona anaweza
Kwa hiyo kabisa kama anaona hapati chance nchini kwake, aje tu, sisi tutampa vitu vyote.
aombe tu raia
Hadi mke tutampatia.